Hey, uhali gani? Popote pale ambapo unanitazamia, natumai uko poa, sio? Do you know why you are single? Do you know why you are still single? Yaani nasema hivi, unajua ni kwa nini bado upo single? Yaani hujaoa ama hujaoleka ama hauna mchumba? Hiyo ndio topic ama ndio mambo ambayo naenda kuzungumzia leo ama katika video hii. So kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Reason number one to why you are still single. You are ignoring your suitors. You are ignoring your suitors because you are still, yani uko na ile kiburi, na hii inaelekea sana sana kwa wanawake. Uko na ile kiburi, ile majivuno, eh? Uko na ile maringo bado unajiona ukiwa myoung. You are ignoring your suitors. Number two, your pastor lied to you that a good wife and good husbands are in the church. Yes, your pastor lied to you that good wives and good husbands, they are in the church or come from the church. So he filled your head na ile ujinga kuwa ati wanaume wazuri na wanawake wazuri wako ndani ya kanisa. So wewe umekwama kule ndani, unatafuta bibi pale ndani ya kanisa. Wewe umekwama kule ndani, unatafuta bwana kule ndani ya kanisa, kwa sababu mchungaji alikuambia watu wazuri wako pale ndani ya church. You are very busy. Yule ambaye unamezea mate pale kwa church, yeye ako na mtu ambaye anamezea nje ya church. Blanda. Si lazima awe anatoka kwa church ndiye awe mtu ambaye anakaa mtu mzuri, unaelewa, ama ndiye anakaa mtu past, anakaa mtu kanisa kanisa hivi. Kuna wale wanawake wako kwa bar, wanafanya kazi kwa bar, lakini wana roho safi, wako na roho ya kuoleka. Kuna wanaume wako kule kwa bar, wako na roho ya kuoa, lakini sasa wewe akili yako umejaza upuzi, lazima umtoe pale kanisani. Ndio maana bado uko single. Jambo la tatu, you allow your parents to make a choice for you. A choice for you and decision for you at the same time. Ile kitu najaribu kusema ni unakubali wazazi wako kukufanyia ama kukuchagulia mke ama kukuchagulia mume, and then it turns out kuwa it's not what your heart inataka. So umewacha wazazi wako kutake control over you. Unapata ule mtu ambaye umewekewa kama mzazi ama wamekulazimishia kama wazazi, huwezi kaa na yeye sababu hamjuani, hamuelewani, hamtambuani. Mwingine ataanza kusema kama ingekuwa wazazi wangu haungekuwa na mimi, kama ingekuwa wazazi wangu singeoleka hapa. Alafu hamuelewani because of your parents. Hamutakaa, mtakosana na utabaki kukuwa single. Always try to be independent on making your own decisions. Number 4, you are choosy. Unachagua yule mtu ambaye unataka. Unatafuta mtu mwenye sijui anakaa aje. Wewe kwa akili yako yani uko na mwanaume kwa akili yako ambaye haexist kwa hii dunia.
Uko na mwanamke kwa akili yako ambaye haexist kwa hii dunia. So you keep on choosing and choosing and choosing until you still remain single. Number 5, looking for handsome, tall and rich man. Anatoka wapi? Yeah? Anatoka wapi? Kwani ulikuwa umeambia Mungu akujengee wako? You are just there waiting for somebody's son atengeneze pesa, atengeneze mali, alafu wewe ukuje uingie pale bila kutolea jasho. Yeah? Ndio maana unapata mwanamke unaoleka hauna say pale kwa boma because yani uliingia pale si kwa sababu ulikuwa unapenda huyo mtu, bali ni kwa vile uliingia kwa sababu ya materialistic things. Ile pesa ndio ilikuweka pale. So you are not in love with this person, you are in love with that money. Hii pesa ikiisha, ndoa itakuwa imeisha. Ndio maana hutawahi kuwa na say kwa mtu ambaye ulioleka kwake na anajua vizuri sana ulioleka kwake sababu ya pesa. Hakuna say utakuwa nayo pale. Simama kivyako kwanza. Kutana na yule mtu ambaye roho yako imependa, sio kwa sababu ati ako na mali ndio unapenda hiyo mali, kwa sababu ya roho yako umempenda kutoka ndani ya roho yako. Huyo mtu mtagrow na yeye, lakini because you are too choosy utabaki single. Na you are still looking for tall, handsome. Uendelea kutafuta. Now let me ask, you are still looking for tall, handsome and rich man. What happens to that brother of yours that is short, poor and dark? What happens? Ni nini itatendekea? Be careful, my sister, when making such choices. Okay? Sababu kuna ndugu yako mahali ambaye hana hizo qualities. Unataka nani atamuoa? If you are choosy, unataka nani aoe huyo? Aha, we continue. Number 6, looking for a high class lady or a working class. Wanaume. Mwanaume anatafuta mwanamke ambaye anafanya kazi. Anataka mwanamke ambaye amejiweka, yani ako class ingine iko juu. Let me tell you something, my brother. Ukiendea mwanamke wa aina hiyo na we mwenyewe hauko kwa hiyo class, utaungua, utachomeka mbaya sana. You live to regret the rest of your life. The reason being, yeye anajua vizuri sana ulimwendea sababu ya class yake, sababu unataka ukuwa unatembea kwa mtaa ama kwa mahali ukijigamba, watu wakiona vile mwanamke wako ako high class, so wanakupatia ile respect. They give you that respect because of that woman, but when that woman goes, no respect. Number 7, convincing yourself or lying to yourself that you are still young and yet you are 35. Bado mi niko young, bado mi niko young, bado sijafika umri wa kuolewa, bado sijafika umri wa kuoa. Mwanamke umefika 30 na unasema you are still young. Mwanaume umefika 35 na bado unasema uko young. Hey, blunder. By the time utashtukia kuoa, mwanaume utaoa ukiwa 40. Let's say 40, si ndio? Alafu uoe mwanamke uanze uzae baada ya mwaka, si ndio? Ajifungue, hiyo ni miaka 2. Umeweka mimba, anakaa mwaka, hiyo ni miezi 9. Alafu mtoto anaanza kugrow, kabla aanze kutembea, huo ni mwaka mwingine, hiyo ni miaka 2. Tayari umefika 42. Haya, mtoto aanze kugrow, mwaka mwingine mmoja, bado ako home, hiyo ni 43. Aende shule, Sijui hizi ni maklasi za chini, sijui zinaitwanga aje, ndiye afike class 1, ameenda mara amesoma class kama tatu, uko 45. Class 1 to class 5 uko 50. Class 5 to class 7 to class 8, hiyo ni 4, uko 54. Aingie secondary, amalize form 1, form 2, form 4, uko 54. Aingie university another 4 years, uko 59, 60. 60. Sasa mtoto akae nyumba, atoke shule, hasa akae nyumbani another 3 years, uko 63. By the time anapata kazi uko 70. Hey! Na hii yote wewe ndio unafanya, unalipa hii pesa. The early the better. I'm not discouraging anyone, neither am I, oh, siongei mbaya, lakini huo ndio ukweli. Sometimes unajua in this life, if you are a woman, start as early as 25 or 24. Mwanaume, start as early as let's say 27. Wacha mtu aseme, ulianza kuzaa mapema, ulioa mapema, but God akikubless, akupatie uwezo wa kulea watoto maze, yani we mwenyewe utakuja jivunia baadaye na ujiambie kweli I did something. Hawa watoto watakufaa na utaona matunda yao ukiwa maybe 60, ukiwa uko 70, you are enjoying their fruits. Yani unafika 70 kama mtoto ashachapa kazi kama miaka 3, 4, 5, you are enjoying their fruits. Lakini mazee, anyway, ndio life. Jambo lingine, looking for women with big nyash and good, good, good looks with figure namba 8. Unatafuta mwanamke, yani wewe kwa akili yako bado unatafuta mwanamke ambaye ako na makalio makubwa mazuri, ako na figa namba 8, na ako na sura mzuri, yani ako na kila kitu kizuri. Bro, si uchukue ule ambaye unaona anakaa mbaya, enda tengeneza, sababu huyo ambaye unataka amejiweka. Alafu tena ukishapata huyo mwenye ako na hiyo figa, utaanza kusema huyu mwanamke ako expensive. Chukua yule wako, mjenge, mutengeneze, sababu hata ukipata yule ako na makalio ako na nini, bado utahitaji kumjenga kitabia, bado utahitaji kumjenga ndiye akuwe bibi ambaye unataka. So anaweza kuwa na hizo vitu zote, hizo categories unataka, matako, sura, nini, figa, lakini upande wa kupika hakuna, upande wa tabia ya kama mwanamke hakuna. Itabidi uanze kumtengeneza. So awe sura mbaya, awe sura mzuri, unaweza kumgeuza akawa sura mzuri na ukamfanya akakuwa bibi ambaye unataka. Ile kitu ambaye unatamani ni wewe mwenyewe utaitengeneza ikue vile unataka. Lakini ukingojea ile imetengenezwa, mazee, ni shida. Hapo ndio mahali huwa unapata mwanaume anaoa mwanamke ambaye ameng'ara, mwanamke ambaye anavutia, ako na figa, amejiweka, alafu baadaye inakulemea. Inakulemea mpaka unaingia into depression because of this woman. Huyu mwanamke ataanza kukupeleka mbio, oh, ulinioa nikiwa niko mrembo, ulinichukua nikiwa niko hivi, I need to maintain myself, I need to maintain my good looks. Itakufanya hata utaanza kuingia kwa kuiba. Kazi yenye huko si ati ni ile inaleta ile fedha yenye unataka. Huku uko na pressure, unataka ujenge nyumba, huku uko na watoto wako na school, unahitaji school fees. Mwanamke mwenyewe pia hataki kufanya kazi.
Because ulimpata hafanyi kazi, ukajiconvince kuwa nitamuweka bila kazi, atakaa na mimi hata kama hafanyi kazi nitakaa na yeye. Hutaki afanye kazi. Kuna wale wanaume wenye hawatakangi wanawake afanye kazi. Na kuna ule mwanaume anataka mwanamke afanye kazi na mwanamke hataki kufanya kazi. Blunder. Jambo lingine, you are still sampling men and you man, you are still sampling women. Bado unatafuta ile kumatamu, bado unatafuta ile kumatight, bado you are still sampling. How many are you sampling? Mwanamke bado anatafuta ile kuni iko kubwa, ile kuni iko strong. You are still sampling women, you are still sampling men. Yes, that is where the problem is. Ah, huyu hajui kupiga kuni. Ah, achana na huyu. Ah, huyu nunu yake iko loose. Ah, achana na huyu. My brother, my sister, communication is always important. Just vile nimesema tu before, huyo mwanamke akiwa ako na kuma ambayo iko loose, mwambie, "Hey, sister," hata unaweza mfanyisha tu, mwambie leo nataka tufanye exercise. Leo nataka tuende kwa bafu, muoshe na maji baridi. Mwambie hapa tunaosha na maji baridi. Mwambie hivi, leo nataka uniride. Kama ni ule mwanamke mjanja atajua, huyu ni kama hii nunu yangu iko na problem, wacha nifanye vile anataka. Anazoea. Siku ingine anasikia unasema, hey, leo hii kitu iko tamu, leo hii kitu. Atajua, oh, kumbe kulikuwa na shida na hapa. But ulimwambia, lakini haukumwambia directly. Ulicommunicate na yeye indirectly. My sister, mwanaume kama hayuko poa kwa bed, mfundishe, mwambie, hey, hii game imekuwa tamu, lakini nita appreciate ukiongezea ladha kidogo, ama tukichapa hii style, tukichapa hii style hii na enjoy ni na hii style, hebu tugeuze, na enjoy na hii, hebu ifinyilia hivi na enjoy, hebu lala, wacha nikukalie, na enjoy pia hii. Mwanaume mjanja ataelewa, hivi ndio vile udem anaenjoy, hivi ndio vile anataka, hivi ndio vile anataka. Communication, na hivi ndio utajua mtu wako. Unafikiri utasample wangapi ukitafuta ile tight, ukitafuta ile kuni kubwa? Eh? You are still sampling men, you are still sampling women. That's why you are still single. She's not good enough for me. She's not good enough for me. If she is not good enough for you, how many will you be saying she's not good enough for me? This year umedate, alafu unasema, she's not good enough for me, wacha aende. Next year you are 35, you are still saying she's not good enough, she's not good. Men, teach her, mentor her, mwambie hivi ndio vile ninataka, hivi ndio vile ninataka. Ukishamwelezea yale mambo ambayo unataka na uone kweli zimemlemea, then you are allowed to say she's not good enough for me, but haujamuelezea, haujamshow vile unataka, hujamfundisha, she's not good enough for you. He is not good enough for me. He is not good enough for you. Mjenge, mjenge, mfundishe, muongeleshe, mwambie mimi nataka hivi, mimi najisikia nikiwa hivi, nasikia raha nikisikia hivi, nasikia poa ukiniambia hivi, nasikia poa ukinigusa hivi. Communication is always important in every relationship, in every marriage. She or he comes from this village. Ah, huyu hatuwezi oana. Huyu mi siwezani na yeye. Anatoka kwa village gani? Anatoka area gani? Ah, those people are so bad. Anatoka kabila gani? Hiyo kabila ni mbaya, mimi siwezi oa hiyo kabila. Alafu sasa unapata wazazi pia ndo wanakuongeza chumvi. Hiyo kabila, haya, hiyo kabila ni mbaya. Na hiyo kasumba ndio inaendelea na hii Kenya yetu. Hiyo tribe ni mbaya, usioe kwa hiyo tribe.
Hii tribe iko na hii shida, hii tribe iko na hii shida. Na ndio maana unapata kijana amepata dem kwa tribe fulani, lakini sasa anapata discouragement from the parents, from the friends. Hii tribe ni mbaya, tribe ndio mbaya. Mtu ameumbwa kivyake, kila binadamu ako na mambo yake. People are different. Huwezi niambia kwa sababu mimi natoka tribe fulani na hiyo tribe inajulikana na maybe tuseme kwa mfano kutengeneza puya. Hiyo tribe inajulikana kwa kutengeneza, inamaanisha pia mimi natengeneza puya? Inamaanisha pia mimi natengeneza puya? Hapana, watu wako tofauti. So we should stop this discrimination na kuambia watu ati hii tribe ni mbaya, don't get married to this tribe, this village is so bad. That's why you are still single. And the last one, this one now is, hii nayo ndio iko sana. Hii ndio inasababisha watu wengi wako single. It's either you are gay or you are a lesbian. Relax. Relax. Kuna wale wanaume ambao wanauza mikundu zao. Na kuna wale wanawake ambao wanafanya usagaji because wanaona kukaa na mwanamke mwenza, yani mwanaume, maybe they don't want to be controlled. They don't want to be controlled. Mwanaume naye alipiga mwanamke, alipiga mwanaume mwenzake mkundu, akaona hey, mkundu iko tight, akasema sasa mimi nitakuwa napiga tu wanaume kuni, lakini hataki kukua engaged, anataka tu kukua hivyo. So he will not get married because akioa hakuna kuchapa mikundu tena kuni. Umeelewa? Akioa no more kuchapa kuni mikundu. Umeelewa? Na mwanamke naye amezoea kujipiga punyeto, akiolewa no more kupiga punyeto. So ataona na pia hataki mwanaume ambaye atakuja kwa maisha yake kwanza kumcontrol. Kuna wana wanawake wako hivyo, yeye wao wanataka tu kulambana tu nunu, kupigana vifinga ni basi hivyo. Is either is gay ama ni lesbian, ndio maana uko single. Huoni umuhimu ya mwanaume, huoni umuhimu wa mwanamke. See you in my next video.